Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji, vipindi vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukuhabarisha, kukujuza, lakini pia kukukumbusha mambo kadhaa ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako, afya ya jamii. Kumbuka, lengo la TMDA ni kulinda afya ya jamii katika kuhakikisha inadhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Ninayekukaribisha kutoka studio naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa tuna jambo letu au tunakuletea kitu ambacho kwa pamoja kitakuelimisha lakini pia kitakujuza kama ambavyo ilivyo lengo la kipindi hiki cha TMDA na Jamii. Kwa siku ya leo tutakuwa na ziara ya wajumbe wa bodi ya ushauri ya TMDA katika kuhakikisha wanajiridhisha dhidi ya majukumu ambayo yanatekelezwa na TMDA. Ziara hii imefanyika katika moja ya kanda za TMDA na si nyingine ni kanda ya Magharibi. Tunapoongelea kanda ya TMDA ya Magharibi tunajumuisha mikoa ya Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Na jukumu kubwa ambalo linafanyika kule ni majukumu ya kuhakikisha kwamba bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi vilivyopo nchini, lakini pia hata vile vinavyoingia bado vinakidhi matakwa ya sheria, na tunaongelea ubora, usalama pamoja na ufanisi wa hizi bidhaa, ili mimi, wewe na mtu mwingine ambaye yuko ndani ya nchi ya Tanzania akizitumia basi asipate madhara, bali apate kile kinachotarajiwa baada ya kutumia bidhaa hizi. Hivyo basi, nakualika uungane na wajumbe hawa wa bodi ambao wako katika mkoa wa Kigoma. Wako katika mkoa wa Kigoma katika kushuhudia majukumu ya TMDA ambayo yanafanyika hapo. Na kwa kuanza tutakuwa na mkurugenzi mkuu wa TMDA Bwana Adam Mitangu Fimbo. Yeye ataeleza kwa kina nini lengo la ziara hii ambayo imewajumuisha wajumbe wa bodi, na tunaongelea ni wajumbe wa bodi ya ushauri ya Wizara ya Afya ya TMDA.
Afya bora kwanza na TMDA.
TMDA ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Afya, na tumeweka mifumo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufungua ofisi za kanda. Tuna ofisi za kanda 8 maeneo yote nchini kwa ajili ya kuweza kutoa huduma ya udhibiti wa bidhaa hizo. Kwa kupitia jukumu letu la kudhibiti bidhaa kwenye ofisi za kanda, tuna utaratibu pia wa kufanya ziara, kuwapitisha wajumbe wa bodi ya TMDA, bodi ya ushauri ya wizara kwa TMDA, ambapo huwa wanatembelea mara kwa mara kuangalia majukumu ya TMDA yanavyoenda, na hasa kutembelea kwenye mipaka kuona namna ambavyo TMDA inadhibiti uingiaji nchini na utoaji nje ya nchi wa bidhaa ambazo tunazidhibiti. Kwa hiyo kipindi hiki tulikuwa na ziara ya bodi ambapo imetembelea mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Tabora, na tumefika kwenye mipaka yote ambayo ipo kwenye eneo hili kuweza kujionea utendaji, kuzungumza na watumishi na kuona jinsi ambavyo kazi za udhibiti zinavyofanyika. Tumetembelea pia hospitali zote za mikoa ambazo ziko kwenye maeneo haya kwa lengo hasa la kuangalia kazi zinazohusiana na TMDA zinavyoenda na shughuli zake zinaendaje. Kwa mfano pale Kigoma tulitembelea hospitali ya Maweni pale na tukajionea shughuli mbalimbali pale, kwa mfano kazi za ufuatiliaji wa madhara ya dawa zinavyokwenda, utaratibu wa utoaji taarifa za madhara ya dawa, ushirikishaji wa watumishi na watendaji wa sekta ya afya katika kutoa taarifa za madhara ya dawa, changamoto ambazo zipo, kwa sababu jukumu la udhibiti wa bidhaa za dawa ni kubwa kwa TMDA. Kazi yetu ni kufuatilia kuona kwamba wananchi wanaotumia dawa hawapati madhara yoyote pindi wanapotumia dawa hizo, na kwamba ikiwa mtu anapata madhara basi tumeweka utaratibu ambapo wananchi wanatuletea taarifa hizo kupitia fomu maalum za njano ambazo zikitufikia tunafanya tathmini kuona kama kuna mahusiano yoyote kati ya dawa na madhara ambayo yameripotiwa. Kwa hiyo tulikuwa pale tumejionea utendaji na kazi zinazofanyika pale na mifumo ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuweza kusaidia kazi nzima hiyo ya ufuatiliaji wa madhara ya dawa. Tukiwa pale pia tulipitia kiwanda cha kutengeneza gesi tiba Gesi tiba pia ni bidhaa ambayo TMDA inadhibiti, na gesi tiba hasa kipindi cha ugonjwa wa corona imekuwa na msaada mkubwa kuokoa maisha ya watu, na jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba gesi tiba ni salama kwa matumizi ya binadamu, haimdhuru, na tunasema kitaalamu inatakiwa kuwa na purity ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya mtu pale ambapo anakuwa anahitaji kuwekewa gesi kama utaratibu wa mwili unashindwa kupata hewa ya oxygen. Kwa hiyo kuna kiwanda pale kizuri tu ambacho tumekipitia, ni kipya, tumekiona, tumekikagua na tumeridhika kwa kweli na namna ambavyo wameweka mitambo pale ya kutengeneza gesi tiba na namna ambavyo wanaisambaza kwenye hospitali na maeneo mengine ambapo wamejiwekea huo utaratibu. Tuliweza pia kupitia incinerator ya hospitali, na incinerator pia ni jukumu, kazi ya kuteketeza bidhaa za dawa pia ni jukumu la TMDA kisheria. Tunasimamia masuala ya uteketezaji wa bidhaa ili zisimfikie mwananchi wa mwisho na kuweza kutumia bidhaa ambazo hazifai kwa matumizi. Kwa hiyo pia tulipata wasaa wa kutembelea tanuru ambayo liko pale hospitali ya mkoa, tukajionea jinsi ambavyo uteketezaji wa dawa unafanyika pale, kiwango gani, na mtambo mzima ambao umewekwa pale. Na ni kwa vile pia TMDA ipo kwenye mchakato pia sasa hivi wa kutengeneza mtambo wake kwa ajili ya kusaidia katika swala zima la uteketezaji wa dawa, kwa sababu ni changamoto kubwa ambayo kama nchi tunayo. Kwa hiyo vivyo hivyo tumepita pia kwenye kituo cha damu salama. TMDA pia sasa hivi inadhibiti bidhaa za damu pamoja na mazao yake. Na katika ziara hii pia tumefanikiwa kupita kwenye vituo vya damu salama kwa maana ya Kigoma, Katavi na Tabora, kujionea jinsi ambavyo damu inakusanywa na wachangiaji, damu inavyohifadhiwa na damu inavyochakatwa kuweza kupata chembechembe mbalimbali za kwenye damu, ili kuweza kuona namna nzuri zaidi pia kuweza kudhibiti hilo eneo, kwa sababu ni eneo ambalo TMDA pia sasa hivi inaweka mifumo na utaratibu wa kuweza kudhibiti damu pamoja na mazao ya damu. Kwa hiyo kwa kweli tuseme tu ziara imekuwa na mafanikio, imewezesha wajumbe wa bodi kujifunza kazi mbalimbali za taasisi kama ambavyo wamefanya hivyo pia kwenye maeneo mengine ya nchi. Na ilikuwa imebaki kanda hii zaidi kuweza kuitembelea na kujionea kazi zinavyoenda na kutoa maelekezo ambayo tumeyachukua kama management kwa ajili ya kuweza kusimamia utekelezaji wake na usimamizi wake na kuweka mikakati sasa ya kuboresha zaidi taratibu na mifumo ya udhibiti ili hatimaye mwananchi aweze kupata dawa ambazo ni salama, fanisi na bora kama ambavyo sheria, kanuni na taratibu zinatutaka kama mamlaka ya udhibiti hapa nchini Tanzania.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TMDA Bwana Adam Mitangu Fimbo akielezea namna gani ziara hii imefanyika katika mkoa wa Kigoma ambayo inahusisha kanda ya Magharibi. Kama ambavyo nimeeleza, kanda ya Magharibi inahusisha mikoa mitatu ambayo ni Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Lakini lengo kuu la ziara hii ni kuhakikisha kwamba wajumbe hawa wa bodi wanajiridhisha namna gani TMDA imejipanga katika masuala mazima ya udhibiti, na wameongelea katika wamejikita katika kuangalia maeneo ya mipakani. Tunaongelea katika vituo vya mipaka kama ambavyo tumeshuhudia kwamba watakuwa katika kituo cha mpaka wa Kigoma pamoja na nchi ya Burundi. Lakini pia wajumbe hawa watatembelea katika maeneo au niseme katika vituo ambavyo vinajihusisha na ukusanyaji wa taarifa zitokanazo na matumizi ya dawa. Tunaongelea kama mtu amepata madhara au amepata maudhi yoyote, basi wanapotoa taarifa katika vile vituo husika ambavyo viko katika hospitali za mikoa. Vile vile wajumbe hawa tumeona wamejikita katika kutembelea katika vituo vya damu salama, ambapo pia mazao yanayotokana na damu pia TMDA inahusika moja kwa moja katika kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi unafikiwa. Lakini pia wajumbe hawa wameangalia namna gani jukumu zima la ukaguzi ambavyo linafanyika katika mikoa hii ya tunaongelea Kigoma, Tabora pamoja na Katavi. Na kualika tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya ushauri ambaye ni Bwana Eric Shitindi, ataongea nini ambacho amejifunza au nini ambacho ameona kina faida katika ziara hii. Lakini pia tutawasikiliza wajumbe wengine ambao ni Profesa Saidi Abudi na Profesa Apolinari Kamwabwa.
Endelea kuwa nami ndani ya TMDA na jamii.
Afya bora kwanza na TMDA.
Tumefanya ziara kwenye kanda ya magharibi ya ofisi yetu au ya taasisi yetu ya TMDA kwa madhumuni ya kuja kuona namna gani tunatekeleza majukumu yetu, ambapo tumekuja timu ya bodi lakini pia na timu ya management. Kama nilivyosema, madhumuni makubwa ni kuona namna gani tunatekeleza majukumu yetu na sisi kama bodi tuweze kutoa ushauri na kwa wizara, lakini pia na kuielekeza management namna ya kuboresha utendaji wa majukumu yetu ya udhibiti wa dawa pamoja na vifaa tiba. Katika ziara yetu hii tumepata nafasi ya kutembelea mikoa mitatu ambayo ipo kwenye kanda hii ya magharibi, ambapo ni mkoa wa Tabora, Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi. Mambo makubwa yaliyojitokeza katika ziara yetu, tumepata fursa ya kutembelea mahospitali na mahususi kabisa kuangalia namna gani usimamizi wa vifaa tiba pamoja na dawa unavyotekelezwa katika taasisi zetu mbalimbali. Lakini pia kwa sababu tuna jukumu pia la kusimamia masuala ya damu salama, tumetembelea pia vituo vya damu salama katika hospitali hizi. Tumeanzia Kigoma ambapo tumeona mfumo wa usimamizi na utoaji wa taarifa wa matumizi ya dawa umewekwa vizuri na uko utaratibu mzuri wa kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na madhara yoyote ambayo yanatokana na matumizi ya dawa. Lakini pia tulitembelea kituo cha damu salama pale Kigoma pamoja na bandari ambayo ipo kwenye mpaka wetu na nchi ya Burundi. Kwa ujumla, ambalo unaweza kusema ni kwamba katika upande wa usimamizi wa madawa na vifaa tiba hakuna changamoto kubwa sana kwenye mpaka kati ya nchi yetu na Burundi, lakini pia kwa ujumla hata katika kanda nzima hii ya magharibi. Ofisi yetu ya kanda inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na taasisi mbalimbali za serikali katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti madawa au vifaa tiba ambavyo havina viwango ambavyo vinaweza kupenyezwa na watu kutoka nchi za jirani, lakini pia hata kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na leo hii tumemalizia ziara yetu katika mkoa huu wa Tabora ambapo tumepata nafasi ya kukutana na mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa, lakini pia tumekwenda kutembelea kituo cha kanda cha damu salama.
Tumekuja kwa ajili ya ziara ya kikazi katika kanda hii ya Magharibi. Tumepata fursa ya kutembelea mkoa wa Kigoma, pia Katavi, na leo hii tumemalizia ziara yetu katika mkoa wa Tabora. Katika ziara yetu tumepata fursa pia ya kutembelea vituo vya damu salama. Tumetembelea Kigoma, kituo cha damu salama, hali kadhalika Katavi, na hapa Tabora tumetembelea kituo cha kanda cha mpango wa damu salama. Bidhaa ya damu na mazao yake inadhibitiwa au inaangaliwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba, na ni eneo muhimu, ni eneo jipya, ni eneo muhimu katika kuhakikisha ubora wa bidhaa hiyo na mazao yake. Kwa hiyo tumejionea wenyewe uwezo na vifaa vya kisasa vilivyopo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupima damu, lakini vile vile vifaa vilivyoko ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuandaa Mazao ya damu, na kwa hakika ni vifaa vya kisasa kabisa, ni vifaa vya kisasa, lakini pia ni vifaa ambavyo vina uwezo mkubwa wa kuzalisha kwa maana ya kupata damu ambayo inaweza kutumika katika mahospitali, lakini vile vile mazao ya damu ambayo yanaweza kutumika katika mahospitali na sehemu mbalimbali kwa ajili ya matibabu. Nitoe pongezi kwa watumishi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, hali kadhalika wa mpango wa damu salama kanda ya Magharibi. Wanafanya kazi nzuri, kazi ambayo kwa kweli tumeona matunda yake, na tuendelee kuwatia moyo pamoja na changamoto zilizopo mbalimbali ndogo ndogo, lakini waendelee kufanya kazi kwa weledi, kwa ufanisi ili tuweze kusonga mbele. Asante sana.
Mimi naitwa Profesa Apolinary Kamuhabwa, ni mjumbe wa bodi ya ushauri ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania, kwa kifupi ni TMDA. Kwa wiki hii wajumbe wa bodi tumefanya ziara ya kuja kanda ambayo inahusisha mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Na sisi kama wajumbe wa bodi, kazi yetu kubwa ni kushauri wizara kuhusu utendaji kazi wa mamlaka hii muhimu kwa Tanzania ambayo inadhibiti ubora wa vifaa tiba pamoja na dawa. Sasa katika utendaji wetu wa kazi wa kutoa ushauri, njia mojawapo vile vile ni katika kutembelea maeneo mbalimbali ambako mamlaka hii inafanya kazi ili kuweza kujionea utendaji wa kazi, lakini pamoja na changamoto zinazojitokeza ili tuweze kutoa ushauri sahihi. Kwa hiyo katika wiki hii tumeenda mkoa wa Kigoma, tumeenda mkoa wa Katavi na leo hii tuko hapa Tabora. Na nianze kwa kutoa pongezi sana kwa mamlaka ya TMDA, watumishi pamoja na management ya TMDA kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Tumejionea wenyewe kwa kuongea na wadau, kwa kupita katika vituo, kazi nzuri wanayoifanya. Kikubwa ambacho tunakijua na nakitakuambua kwamba kazi ya udhibiti wa ubora wa dawa pamoja na vifaa tiba ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo ni kazi ambayo inahitaji ushirikiano sio wa TMDA peke yake, lakini na wadau mbalimbali. Na tulichokiona huku ni kwamba mamlaka inafanya kazi sana kwa ushirikiano kwa karibu, hasa uongozi wa mkoa, wilaya pamoja na vyombo na taasisi nyingine. Na tulikopita kote tumeonyeshwa kwamba kuna ushirikiano mzuri sana ambao watendaji na management ya TMDA wanautekeleza. Kama unavyojua, udhibiti wa dawa asasa zile zinatoka na kuingia ndani ya nchi, kuna mipaka kati ya Tanzania na nchi. Kwa mfano kanda ya huku kuna nchi za jirani. Kwa hiyo ni muhimu sana mamlaka ikawa na ushirikiano, na huo tumeuona sana. Changamoto zipo ambazo tumeziona, na bahati nzuri baadhi ya changamoto hizi mamlaka imeanza kuzitekeleza, ikiwepo upungufu wa rasilimali watu, hasa wakaguzi ambao wanatakiwa wawepo katika kukagua dawa na vifaa tiba, na ili viweza kutoa taarifa na hatua stahili zikachukuliwa. Kwa ujumla niseme utendaji wa mamlaka ni mzuri. Sisi kama wajumbe wa bodi tumeridhishwa na kazi inayofanyika na tutaendelea kutoa ushauri. Na kwa taarifa tu ya Watanzania ni kwamba mamlaka hii imefikia kiwango kikubwa katika ubora wa mamlaka za udhibiti wa dawa na vifaa tiba. Kwa Kiingereza wanasema ni maturity level 3. Hii ni hatua ambayo kwa mamlaka ya TMDA kwa nchi za Afrika Mashariki na baadhi ya nchi sana Afrika hawajafika kiwango hiki. Na huu ni udhibitisho kwamba sisi kama nchi, kama Tanzania, kupitia mamlaka hii muhimu tumefika kiwango kizuri sana cha kimataifa katika kudhibiti dawa na vifaa tiba. Na imani kwamba tukienda kufanya hivi na kwa kushirikiana na mashirika mengine vile vile tunaweza tukafika mbali, hata tukaweza sisi kama nchi kusaidia nchi zetu za jirani katika kuboresha udhibiti wa dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tutoe pongezi kwa mamlaka, vile vile lakini tutoe pongezi kwa Wizara ya Afya kwa kuhakikisha kwamba hii mamlaka yetu inafanya kazi inavyotakiwa na kuhakikisha kwamba usalama wa dawa pamoja na taratibu ambao wananchi wanatumia unazingatiwa. Asanteni sana.
Wito wangu mimi kwa ujumla ni kwamba kazi hii ya udhibiti wa madawa pamoja na vifaa tiba hatuwezi kuitekeleza sisi peke yetu kama taasisi ya TMDA. Hii kazi ni lazima tufanye kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali za umma, kuanzia taasisi zinazotoa huduma za afya, lakini pia na taasisi nyingine zote ambazo zinahusiana na usalama, Kwa mfano mipakani, lazima tushirikiane na taasisi zote zilizoko mipakani, kwa mfano polisi, TRA, uhamiaji na taasisi nyingine zote ambazo zipo, idara ya afya, wote kwa pamoja lazima tushirikiane katika kuhakikisha kwamba jukumu letu hili linafanyika inavyostahili. Na hiki ni kitu ambacho tumekiona katika kanda hii kama ambavyo tumeona katika kanda nyingine ambapo TMDA imekuwa ikishirikiana vizuri sana na taasisi mbalimbali za umma. Lakini pia kikubwa ambacho kama maelekezo kwa taasisi yetu na management ni kwamba ni muhimu sana elimu izidi kutolewa juu ya masuala yote ya madawa na matumizi yake pamoja na vifaa tiba, na hata wananchi kuhakikisha kwamba wanakwenda katika vituo ambavyo ni sahihi, ambavyo vinatambulika kiserikali kuweza kupata huduma za madawa. Watu wengi wameathirika sana kwa sababu wanakwenda katika vituo ambavyo havitambuliki na serikali, na matokeo yake wanapata athari kwa kutumia madawa ambayo pengine hayana kiwango na hata kuharibu afya zao. Pia nitoe msisitizo tu kwa management pia kuhakikisha kwamba watumishi wanafanya kazi kwa kujituma na kwa bidii. Na hapa hata leo Tabora tumepata nafasi ya kukutana na timu ya mkoa, nao tumeongea nao na kuwasisitiza wafanye kazi kwa ushirikiano na kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Asante sana.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kwa siku ya leo kipindi chetu cha TMDA na jamii. Kumbuka kwa siku ya leo tulikuwa tunaangazia ziara ya wajumbe wa bodi ya ushauri, wajumbe wa MABU ambao walitembelea moja ya kanda ya TMDA, nayo si kanda nyingine bali ni kanda ya Magharibi ambayo inahusisha mikoa ya Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Tumeshuhudia namna gani ambavyo wao wameridhika na utendaji wa kazi wa TMDA katika kanda husika, lakini pia tumewasikia ni namna gani nao pia wanajivunia mafanikio ambayo TMDA imefikia katika udhibiti wa maeneo ambayo yanahusiana na kazi za moja kwa moja za TMDA. Nikushukuru wewe ambao umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapohitimisha. Lakini ninakualika ukiwa na maswali au maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa ambayo mamlaka hii imeshailipia. Wewe ni kupiga tu nasi tutakusikiliza, nayo ni nambari 0800110084. Ninayekuaga kutoka TMDA na jamii mpaka wakati mwingine, naitwa Gaudensia Simwanza na kuambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa